Kampuni ya utengenezaji wa mashine inayotumika katika kufanikisha zoezi hili la kupasua kwa tundu dogo kama maeneo ya mgongoni, wakaamua kuungana mkono na jitihada zao hao wazawa kwa kuleta mashine mpya yenye gharama ya euro 180,000 ambayo ni takriban milioni 500 ya Kitanzania. Hii imefika na itaachwa hapa. Kwa hiyo baada ya wiki hii wataalamu wetu watakuwa wanaitumia katika tiba kama nilivyokuwa nimeielezea. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana kwamba juhudi za serikali kuhakikisha kwamba azma hii inatekelezwa hapa nchini na kuwa afua ya muhimu sana kwa wagonjwa wanaokuja kwa ajili ya changamoto kama hizo. Lakini vile vile nichukue muda huu kuwapongeza sana wataalamu wetu wazawa ambao elimu walioipata baada ya uwekezaji mkubwa sana wa serikali imewasaidia kufikia umahiri wa kuwezesha kuaminiwa na watengenezaji wa mitambo itakayosaidia sasa ufanyaji kazi yao kuwa mrahisi sana. Kazi hii itasaidia kupunguza muda wa wagonjwa kufanyiwa upasuaji katika vyumba vya upasuaji, lakini vile vile itapunguza muda wa wagonjwa kukaa katika hospitali, itapunguza malalamiko ya wagonjwa baada ya upasuaji, halafu itawafanya watu wengi zaidi waweze kuhudumiwa, na kwa namna hii ile adha inayofanya mchango wao katika kuboresha uchumi wa nchi yetu kuwa mdogo. Kwa hiyo kama mnavyoona tunafurahi na tutaendelea kufurahi. Hapa nyuma ni baadhi ya watu ambao wamehusika katika zoezi hili ambao nao mtapata nafasi ya kuongea nao. Kuna mtaalamu kutoka katika kiwanda ambaye ataelezea nini kilichowasukuma kama nilivyoeleza hapo nyuma, lakini namna ambavyo wataendelea kufanya kazi na sisi kuhakikisha kwamba mtambo ambao ametuachia hapa kama mtakavyoonyeshwa baadaye utaendelea kuwa katika hali nzuri ya kufanya kazi katika namna endelevu, ili isije ikafika wakati mwingine wowote wa mtambo huu kuwa umeharibika. Lakini vile vile.
Tatizo la maumivu ya mgongo ni tatizo ambalo katika nchi yetu ni kubwa sana, na natumaini kila mtu pale alipo wakati mmoja au mwingine alishawahi kuumwa mgongo, na hata ukiangalia kwenye hospitali wagonjwa walivyojaa hapa, asilimia 60 mpaka 70 wana matatizo ya mgongo. Kwa hiyo tatizo ni kubwa kwamba matatizo makubwa ambayo tunayoona katika taasisi yetu ni shida ya mgongo, na inaweza ikawa imesababishwa na aidha kutokana na vitu tunavyovifanya, shughuli, tabia bwete, labda hatufanyi mazoezi sana, ndio inachangia yote kupata haya matatizo ya mgongo. Ni kwamba mashine hii inabadilisha hatua ile ambayo tulikuwa tukiifanya kila wakati. Kila wakati tulikuwa tukifanya operation, tunafungua kovu kubwa mgongoni, sehemu kubwa, tunaweza kufanya kurekebisha kile ambacho kilikuwa kimekandamizwa na kupelekea kuleta maumivu. Kwa hiyo ilikuwa ni operation ambayo mgonjwa utakaa hospitali muda mrefu, siku 5 mpaka wiki moja, ukiwa unauguza kidonda, kovu litakuwa kubwa, na ilikuwa inaleta adha nyingi kwa wale ambao wanaipata huduma hii. Kwa hiyo inapokuja mashine hii, hii ni kwanza nianze kuelezea mashine. Ni mashine ambayo inakuonyesha unavyofanya operation kwa kutumia njia ya matundu, lakini inakuonyesha kama vile ambavyo mtu angelifungua. Kwa hiyo kwanza unafungua sehemu ndogo, unachoma matundu mawili tu, na moja linaingizia kamera ya kuonea, jingine la vifaa vinavyofanyia kazi, na unafanya kazi kama vile mtu ambaye amefungua. Kwa hiyo humpi mgonjwa kovu kubwa. Cha pili, unampa muda mfupi wa yeye kupona na kukaa hospitali, na pia kiwango cha matibabu inatoa matibabu bora zaidi kuliko ile ya kufungua ambayo matibabu yake hayafikii kiwango cha hii kwa kutumia mashine hii, kwa sababu unaona zaidi na unaweza ukaenda mbali zaidi ukilinganisha na kufungua.
Huu upasuaji kwa mgonjwa mmoja unatumia lisali moja tu. Kwa hiyo tunategemea kabisa tutakapomaliza haya mafunzo na mambo yatakapokuwa yameenda vizuri, kila ndani ya sali moja mgonjwa atakuwa ameshatibiwa. Kabla ya mashine hii kuja, mgonjwa alikuwa akitibiwa ndani ya sali moja hili hili, lakini tofauti yake ni kwamba anakuwa na kidonda kikubwa ambacho kitamgharimu yeye kulala hospitali muda mrefu kuanzia siku 10 mpaka siku 15, na atahitaji kwenda kufanyishwa mazoezi ili aweze kumudu Kwa hiyo ina maana kwamba mgonjwa tangu amefanyiwa upasuaji mpaka arudi kazini inamchukua mwezi. Lakini upasuaji huu kwa sasa ni kwamba mgonjwa ambaye anarudi nyumbani siku hiyo hiyo, maana yake ni kwamba ndani ya wiki atakuwa amerudi kazini.
Sasa
Safi, niambie.
hivi hapa jirani kuna kijiji cha karibu hapa?
Kijiji kipo ila kina umbali kidogo.
Malengo yangu bwana, mimi kufika kwenye hicho kijiji nataka nikaitafute ikunyanyue au ikubwage.
Wewe nenda katika kijiji cha Mbazi, kuna mganga yupo fundi kule atakusaidia.
Ila nakupa tahadhari. Hiyo pikipiki unayopanda eza ikunyanyue
au ikubwage.
Punguza ushauri basi, niache na maisha yangu.
Mwimbe huo.
Sawa sawa kabisa Mutunduru. Elezea shida yako.
Nataka ikunyanyue au ikubwage.
Eh?
Eti embe. Ujeuri huo.
Twanga utwangile chaulile chako kisagagile cha miago bo mwana soza. Mwana soso bindo waliamba fiva mama kashumbea shabinti katako. Ikunyanyue au ikubwage.
Linacheka.
Kuliali tetele akili ya bundi uchulo. Oh, akili ya bundi. Akili ya bundi. Oh, akili ya bundi. Akili ya bundi. Hii hapa ndio ikunyanyue au ikubwage. Kuliali tetele.